Hello traders, leo tunaenda kuangalia setup ya CADJPY. Kwa hiyo ngoja nionyeshe jinsi gani nimepata hizi zone hapa kwenye daily. Nimeipata kwa kuangalia kwenye daily. Kwa hiyo wakati unaangalia soko, angalia ukiona kwenye time frame fulani uelewi, toka ingia kwenye time frame nyingine mpaka uone kwamba kuna time frame fulani ambayo umeona inaeleweka, yani kwamba umeona sasa soko linafanya nini. Kwa hiyo hii pair nimeangalia kwenye daily nikaona kuna kitu na pair yo, yani pair yoyote anza kwanza kwa kuangalia ikiwa naked kwenye time frame yoyote, kama sijui umeanza sijui kwenye monthly sijui nini, sababu unaweza ukaingia kwenye monthly pair ukaona kwamba haieleweki. Lakini mimi hapa nilipofika tu kwenye daily sikuhangaika kuingia kwenye time frame zingine, nikaona hapa kuna kitu. Kwa hiyo na naked eye, yani kwamba ukiangalia tu hivi kwanza hujachora kitu chochote, unatakiwa uone setup. Umeona? Ukiona pair, yani ukiona haieleweki achana nayo. Kwa kama hii hapa mimi nimeona tayari chapo nishaona kwamba inaeleweka. Sijachora zone, sijachora nini, yani kwa kuangalia tu hivi chap nimeona kwamba inaeleweka, inanipa dalili kwamba kuna reversal inaenda kutokea. Umeona? Huenda soko likafanyaje likashuka, kwa sababu pia kuna hizi zone hapa ndo nikazichora sasa. Nikachora hizi zone, nikapata zone hii hapa. Umeona? Nikapata hii trend line hapa. Nikapata hii trend line hapa. Ukiwa unachora hizi zone jaribu kuangalia iguse karibia point, iguse point nyingi. Hapa imegusa, imegusa hapa, imegusa hapa, imegusa hapa, imegusa hapa. Kwa hiyo ni strong nini? Ni strong trend line ya kwenye daily. Kwa hiyo tayari naona kwenye picture ya daily time frame ambayo ni time frame kubwa, naona kuna hii nini? Kuna hii structure hapa. Umeona? Na hichi kitu ametengenezea triple, kuna triple bottom, triple I mean triple top. Umeona? Kuna hii hapa first, second, third. Kwa na hii inanionyesha kwamba huenda hawa wanataka kuja kushuka huko. Kwa hiyo na hapa nikiangalia hapa kuna kwenye hii trend line ilitokea kuna W pattern fulani. Kwa hiyo hii ni neck yao. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba wakawa wanashuka wanakuja kutest nini? Kutest hii neck ya hii nini? Hii W formation iliyotokea hapa. Kwa hiyo huenda wakaja hadi hapa au kwa style yoyote hapa anaweza kuleta fujo wakaso, yani wakaonesha noises nyingi hapa mwisho wa siku, lakini wakaja kutest hiyo. Kwa hiyo kwenye daily time frame naona kabisa kwamba wananiambia kwamba wanakuja hapa. Pia nikichukua fib, kwa sababu hii fib lazima uwe na correct, either ni impulse move waves au corrective wave. Kwa hiyo hii ni impulse move, hii push iliyotokea hapa. Kwa hiyo hata nikicholea fibo tokea hapo mpaka ilipoanzia mpaka ilikofika. Kwa hiyo nikiangalia fib, ni fib level ipi ambayo inanipa mimi? Yani hapa wanasema retracement inaweza kufanyika kwenye level hizi 0.2, 0.3, 0.5, 0.6, 0.7 au hata kwenye hii moja. Sasa wewe unajuaje kwamba ni kwenye 0.6 au 0.5? Ndio inabidi una combine na price action, jinsi price action ya hapa nyuma soko limefanyaje. Mimi naona kuna W setup. Wame break hii neck ya EW, umeona? Kwa kama wamevunja hii neck ya EW, yani kuna W formation hapa imetokea hii hapa, wakapush mpaka juu. Kwa kama wameivunja, kwa wamevunja level ya hii neck. Kwa kutumia tu simple price action kwamba zone ikivunjwa lazima waje kuretest. Kwa hiyo hii rejection hapa ambayo inajitengeneza hapa, price action hapa inajitengeneza ili soko lishuke. Likishuka, yani target yako ya kwanza ni hapa kwenye fib ya ngapi? Ndio retracement itakuja kutokea, yani kwenye level hii ya golden ratio ambao ndo hapa hapo kuna nini?
Kuna hii neck, ndo zone ya neck hapa, umeona? Kwa hiyo kunakuwa na probability kubwa kwamba soko litakuja hadi kwenye golden ratio ya 0.6 na sio 0.5, lakini unaweza kama hauna nani ya kusubiria hadi hapa, unaweza ukawa TP1 yako ukasema hapa, TP2 iko hapa. Kwa hiyo wakianza kushuka hapa, hakuna kitu chochote kitachozuia, iwe news iwe nini, wao watashuka tu, kwamba wamesema tunatoka from point A tunaenda point B, lazima wafike. Kwa hiyo ukiangalia structure ambayo imejitengeneza hapo, ukiangalia structure ambayo imejitengeneza ukicombine na hii tool ya Fib, kwa hiyo unakuwa unapata high probability area ambayo soko litafanyaje, litafika kuja kufanyaje, kuretest. Kwa hiyo ni maeneo haya hapa, umeona? Kwa hiyo tunajua kwamba kwa kuangalia kwenye daily time frame kwamba soko linataka kuja kufanya retracement hapa kwenye neck ili liendelee kufanyaje, either liendelee kupanda au lije kutengeneza, linaweza likafika hapa likarudi hapa, likishindwa kuvunja maana yake litafanyaje, litakuwa limekutengenezea tena M setup ambayo ndo ukianza kusell hapo sasa ndo utasell. TP1 itakuwa tena kwenye neck ya hii ambayo itakuwa ilijitengeneza hii. Wakivunja utasubiri retest, utashuka nao hadi wapi? Utaride nao hadi huku chini. Umeona? Kwa kimsingi hapo nimeangalia kwenye time frame kubwa kwamba soko, mwelekeo wa soko litaenda wapi, kutokana na kwa sababu hapa kuna hii big M pia, hii hapa pia ni big M ya kwenye time frame ya daily, kwamba kuna hii big M hapa, kuna hii big M hii hapa, umeona? Hiyo ni M setup pia, umeona? Double confirmation. Kwa hiyo naona kwamba soko kuna uwezekano mkubwa sana inakuja kushuka, lakini TP yangu lazima iwe ni lazima niheshimu price action, maana walivunja hii level hapa ambayo ni neck, wanakuja ku retest. Kwa hiyo sasa nishapata TP yangu kutokana na Fib, na sio tu Fib, pia ukiangalia hata price action, manake wamekuja kufanyaje? Wamekuja ku retest kwenye, watakuja hii level ya 0.61 imekaa kwenye neck region. Haya, nikishatoka hapo sasa na shift kwenye time frame ndogo hizi. Entry napenda sana, napenda kuingia kwenye H4, H1, H2, ila sio kwenye 50 minutes wala 30. Umeona sasa? Kwa sasa hapa tena hapa naanza kupachambua pia ili niweze kupata nini? Nijue kwamba naingilia wapi sokoni, ni muda gani nije kuingia sokoni, lakini target yangu najua ni hapa. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, kuna mtu mwingine hapa, yeye anachofanya ana sell hapa sasa, kwa sababu ukiangalia kwenye daily soko lishaanza kufanyaje, kupush. Jana kupo na confirmation sijui candle ile ya leo, candle ya leo haijajifunga, lakini ni vizuri ukasubiria hadi candle ya leo ijifunge. Ikijifunga sasa, kama hii kaa imepush hadi below huku, unaweza ukaja ukafanyaje? Ikijifunga tu kwenda daily saa 6 unaweza ukasell stop loss, lakini stop loss yako manake utaiweka wapi? Utaiweka hapa juu hivi. Target yako itakuwa hapa. Kama utakuwa macho hadi saa 6 usiku, yani wewe umeangalia tu hii candle ya leo ikijifunga kama confirmation candle ya masela ya kusell, maanake utasell, lakini sheria stop loss inabidi uje kuiweka huku juu, usiweke sehemu nyingine yoyote hapa, ni uje kuiweka huku juu. TP yako itakuwa kama kawaida hapa. Sasa huyu ni kwa mtu ambaye ataingilia kwenye daily time frame, lakini ambaye yuko kwenye lower time frame inabidi hapa kuna ka analysis kingine ukafanye ili uweze kujua kwamba ili niingie inabidi nisubirie kitu gani. Yaani maana yake inabidi usubirie pullback ifanyaje, ifanyike somewhere. Kwa hiyo hapa pia naona kuna hiki counter trend, hiki trend line, counter trend, trend line, umeona? Kwa hiyo naiweka pia hii. Pia hapa naona kuna formation ya W setup. Sio lazima miguu ifanane, yani sometimes unaweza kukuta imekaa kwenye slant, kwenye angle fulani kwamba hii mguu mmoja mrefu, mguu mmoja mfupi, ila pia still hii hapa, hii ni W nini? Ni W setup. Umeona? Kwenye H4 hapa. Kwa hiyo nitachukua Fib kwa sababu impulse wave ilifanya ni hii hapa. Sasa hivi wanashuka. Umeona? Kwa hiyo nikichukua kutoka hapa mpaka hapa juu hivi. Kuna hii level hii hapa, hii hapa ambako nikiangalia sasa ndo nasema kuna hii nini pia ni W setup imefanyaje, imejitengeneza. Umeona? Kwa hiyo hawa huenda wakashuka hadi hapa, alafu wakafanyaje, aidha wakarudi juu huku kulitest hii trend line ambao watakuwa wamekutengenezea pattern nyingine sasa ya itakuwa hii ni head, itakuwa ni head, itakuwa ni head, head, shoulder, shoulder. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa mimi ninachotaka kuona ni kitu kimoja. Nitaichora level hii ya Fib na hii hapa. Nitachora hizi level hapa. Yaani nitaichukua hii level hii kwa sababu hii hapa ndo kwenye neck hapa. Hapo kwa sababu ndo kwenye neck ya hiyo M ambayo naiona imejitengeneza hapa. Kwa hiyo nitachora hapo. Nitachora na hapa. Ambapo hapa kulikuwa kuna rejection pia inaonekana kwenye Fib level hii. Kwa hiyo hapa hivi. Alafu naitoa Fib, hii Fib naitoa. Kwa hiyo okay, nakuwa najua aha, hawa kwa mimi ili nje kusell nahitaji nione wamenivunjia, kwa sababu hii ni zone. Hawa wakati wanashuka hivi, wewe unaweza ukasell sasa hivi wakashuka tu mpaka hapa, wakalitest, wakaheshimu hii trend, hii zone, wakarudi kufanyaje? Kutest hii trend line. Umeona? Wakarudi kutest hii trend line, alafu ndo wakafanyaje? Wakashuka. Umeona? Kwa wakija kutest hii trend line, kuna setup nyingine ambayo watakuwa wameitengeneza. Itakuwa tena sio tu ni EM setup, itakuwa imeform pia ni head and nini? Head shoulder. Kwa hiyo hawa wakati wanaanza kupush hivi, wakishaanza kuonyesha rejection hapa, wakawa wanaanza kupanda. Wewe unaangalia tu. Kwa hiyo utakuwa na hii impulse nini? Utakuwa na hii impulse wave ambayo imeshajikamilisha ipush, kwamba akifika hapa alafu akianza kuonyesha kwamba wameonyesha rejection hapa, wakaanza kupanda. Kwa hiyo utakuwa na hiyo impulse wave ambayo imekamilika. Kwa hiyo utaianzia hapa, ilianzia hapa, manake mpaka wapi? Mpaka hapa. Then unaangalia kwamba retracement hizo ziko wapi. Kwa hiyo ukija ukiangalia kwamba kwenye golden ratio tena hapa, sio kwenye hii 0.6, 0.5 maeneo haya. Umeona? Maeneo haya haya. Maeneo haya hapa. Kwa hiyo utajikuta kwamba kama wanapanda, wewe unakuwa unaangalia tu hii zone hapa hivi. Hii zone unakuwa unaiangalia, je, wataretest humo? Umeona? Wataretest humo? Lakini lazima warudi waonyeshe kwamba sehemu yote watakaoonyeshea rejection, wanaweza karudi wakapush, wamevunja hiyo wakaonyesha fake, wakageukia hapa wakaanza kurudi. Lakini nimesema tuassume kwamba wamegeukia hapa. Kwa hiyo tutaangalia hiyo zone kwa sababu tu sio zone ya Fib, lakini pia kwa price action maana yake itakuwa wanarudi kutest hii zone hapa kwa sababu ya hii shoulder ya huku ya wapi? Ya kushoto. Kwa hiyo huenda akawa anatengeneza shoulder ya kulia ili waweze kufanyaje? Kushuka. Ambapo sio tu watakuwa wanakuja kutest hii zone, pia watakuwa wanakuja kutest nini? Hii trend line. Kwa hiyo yani unakuwa una strong confirmations za namna hiyo. Kwa hapa wakikupa rejection kwenye hii zone ukapata confirmation, unaingia una sell. TP zinakuwa kwenye hizi zone. Kwa hiyo ukisell hapa TP1 inaweza ikawa hapa, TP2 ndio inakuja inakuwa hapa. TP3 tunamalizia kwenye ile zone kubwa kabisa hapa ambayo inakuwa imebaki vipips vidogo. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nikatuma setup. Ndio maana nimetuma setup kwenye group. Nimetuma setup kwenye group nikaonyesha kwamba ifanye hivi, alafu huenda ikarudi kutest hii nani hapa. Nimeonyesha kwamba itafanya hivi, itapush mpaka hapa hivi maybe, alafu irudi hapa, possible setup.
Za kusell hizo, alafu ndio itakuja hadi hapa, au kwa sababu itakuwa nimeona kwamba itakuwa inatengeneza head and nini and shoulder, au ikiwa na momentum ya kutosha itapush, yani hapa sasa hivi itavunja hii zone. Ikishavunja hii zone utasubiria retracement. Wanaweza wakiwa na momentum ya kutosha watakuja hadi hapa, alafu ndo watarudi kufanya retracement, alafu wafanyaje sasa? Nikiona kwamba wamefanya retracement hapa, TP1 itakupo hapa, TP2 itakuwa kwenye nini? Kwenye trend line. Umeona? Kwa namna hiyo. Kwa hiyo ndo maana nikatuma setup, possible setup mbili, kwamba hiyo moja ambao watarudi wataretest hapa watashuka, au hii watavunja watanani. Alafu hapa pia hii wanaweza wakapush wakaivunja hii, wasije kuretest hapa exactly. Kwa hiyo unakuwa unaangalia tu, ila kitu cha msingi kwamba warudi kwenye hii zone waje kuretest, kwa sababu si wameivunja. Hata simple price action wamevunja zone, lazima waje kuretest. Kwa wanaweza kaishia pia wakaning'inia somewhere here, wakaja wakafanyaje, wakafanya retracement wakashuka. Sio lazima washuke kwanza mpaka hapa alafu ndo warudi. A wewe cha kuangalia tu, angalia kwamba wamerudi kufanya correction kwenye hiyo zone katika hiyo time frame yako. Umeona? Kama hawajarudi maana wataendelea kupush. Kwa hiyo mimi nasubiria kitu cha nini cha namna hiyo. Otherwise ukisema unaingia sasa hivi una place order ya kusell hapa, kisa hii momentum umeiona ya kusell kwamba ukasema wana sell, basi stop loss yako inatakiwa uweke hapa. Kwa hiyo inabidi utafute tu ucalculate risk, uangalie unatumia lot size gani ambao ukiweka stop loss hapa zile dola utakazopata uone kwamba hata ukizipoteza haina shida kutokana na mtaji wako. Vinginevyo ikigoma kufanya hizo setup zote, maana yake itaendelea kupanda. Lakini naona kuna reversal pattern zinaenda kujitengeneza hapa ili washuke, hasa wakinivunjia trend line retracement kwenye hizi zone, basi unaingia. Kwa hiyo CAD JPY ilikuwa iko hivyo.